Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports, ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya Kariakoo Derby kumalizika juzi Jumamosi Januari 4 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, nazungumzia Simba dhidi ya Yanga na matokeo kuwa sare ya mabao 2-2. Msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara, kama ilivyo kawaida yake, alianza na tambo katika kuelekea mchezo huu, lakini baada ya matokeo hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: lau wachezaji wetu mngekumbuka maneno ya huyu tajiri siku ya mchezo wa juzi, hizi tambo za kupata draw zisingekuwepo. Wenzenu hawapati mnachokipata, wanapanda daladala hadi Mbeya, hawakai kempu nzuri, hawalipi kwa wakati, hawapati bonus mnazopata, lakini wanawazidi fighting spirit na commitment kwa mbali sana. Bado thamani ya jezi ya Simba kwa baadhi ya wachezaji wetu mnaiangusha. Kweli mpira una matokeo matatu, ila kwa juzi, bila kupepesa macho, ile sare haikustahili kwa ukubwa wa Simba. Mmewaangusha sana mashabiki wetu ambao always wanakuja kuwapa nguvu. Mimi binafsi najiuliza nitakuwa nayo legitimacy ya kuwaita kwa nguvu mashabiki uwanjani? Bodi yetu makini imeiangusha management, tumeloa kabisa. Na mnampa wakati mgumu mno tajiri anaweka pesa zake. Kifupi, baadhi yenu mmeboa mno. Ukweli mchungu. Akaweka ndani ya mabano msemaji wa klabu ya Simba huyo Haji Manara. Timu hizo zilivaana juzi Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo uliokuwa na ushindani mkubwa, Simba wakitangulia kupata mabao kupitia kwa Meddie Kagere na Deo Kanda, huku Yanga wakichomoa yote kupitia kwa Mapinduzi Balama na Hisa Muhammad almaarufu Banka. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.